Naam, karibu katika Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Rais wa mpito wa Syria na waziri mkuu wa Israel wamekubaliana kusitisha mapigano kufuatia makabiliano ya umwagaji damu ya siku kadhaa katika jimbo la Suweida lililoko kusini mwa Syria. Haya yamejiri baada ya rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa na waziri mkuu wa utawala wa Israel Benjamin Netanyahu kukubaliana kusitisha vita kufuatia mapigano katika jimbo la Suweida kusini mwa Syria, ambapo jimbo hilo limeripotiwa kuungwa mkono na Uturuki, Jordan na mataifa mengine jirani, kwa mujibu wa mtandao wa televisheni ya Al-Mayadeen. Israel hivi karibuni ilidai kufanya mashambulizi nchini Syria kwa madai ya kuwaunga mkono watu wa jamii ya wachache wa Druze ambao Tel Aviv inawaona kama waitifaki wake watarajiwa katika nchi hiyo ya Kiarabu iliyokumbwa na mgogoro, jambo ambalo bunge la Waarabu lililaani vikali mashambulizi hayo ya Israel dhidi ya Syria na kutangaza kuwa huo ni ukiukaji wa wazi wa sheria za kimataifa na tishio kubwa kwa utulivu wa kikanda. Aidha, baadaye katika hadhara ya maafisa wa jamii ya Druze katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, kiongozi wa kiroho wa kabila hilo la wachache la Druze nchini Lebanon, Sheikh Sami Abi al-Muna alisema jamii hiyo inapinga ombi la utawala wa Israel la kuwalinda walio wachache. Shirika linalojiita Syrian Observatory for Human Rights limeripoti kwamba idadi ya vifo huko Suweida kabla ya kusitishwa mapigano hayo ilikuwa imeongezeka hadi watu 718. Hata hivyo, Wizara ya Afya ya Syria imetangaza kuwa watu 260 wamepoteza maisha huku 1698 wakijeruhiwa katika mapigano hayo ya hivi karibuni. Kabla ya hapo, Baraza Kuu la Fatwa la Syria limetangaza kuwa ni kinyume cha sheria kufanya jaribio lolote la kutaka usaidizi kutoka utawala wa Israel ili kuwadhuru raia na kuzuia mifarakano. Pia limesisitiza kuwa serikali ya Damascus nchini Syria ina wajibu ya kuwalinda watu wote, kukataza kulenga Wasiria kwa misingi ya madhehebu na kuimarisha ulinzi na misaada kwa waliodhulumiwa ndani ya nchi hiyo kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi.